Mashirika ya kijamii yamekemea kile wanachosema ni ukiukaji wa haki za kibinadamu na maafisa wa polisi katika maandamano ambayo yameshuhudiwa kwa wiki mbili sasa. Na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR imelaani hatua ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwadhibiti Wakenya waliokuwa wakishiriki maandamano hayo. Na wakati huo huo, Tume ya Wanasheria Duniani ICJ imepinga mapendekezo ya Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kufanya mabadiliko katika sheria ya utaratibu wa umma. Tumpate sasa mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Karibu ingie kwa mdomo.
Kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR, polisi walitumia nguvu kupita kiasi kwa kuwatawanya raia na kuzuia kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Taasisi hiyo ya umma vilevile imelaani polisi kwa kile wanachosema ni kunyima vyombo vya habari uhuru wa kupeperusha matukio kwa njia salama kufuatia ripoti za baadhi ya wanahabari kudhulumiwa na polisi.
Several persons, including demonstrators, police officers, journalists, and innocent civilians, have sustained various degrees of harm and injury, which include gunshot injuries.
We condemn the use of excessive force by the National Police Service to silence demonstrators. We condemn the attacks on journalists and media freedom in the process of demonstrations.
Wakati huo huo, Tume ya Wanasheria Duniani ICJ imepinga pendekezo la Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kuweka mabadiliko katika Public Order Act. Tume hiyo inasema kwamba mabadiliko katika kipengee kinachowaruhusu Wakenya kufanya maandamano ya amani hayafai kwenda kinyume cha katiba inayopatiana haki hiyo. Waziri huyo alipendekeza kuleta mabadiliko 10 katika sheria hiyo siku ya Jumapili.
ICJ Kenya is also alarmed by the statements of Professor Kithure Kindiki, Cabinet Secretary to the Ministry of Interior and National Coordination, that he would present to Parliament proposals to alter the Public Order Management Act, many of which are unlawful.
Aidha, ICJ imewarai maafisa wa polisi kufanya kazi bila kushurutishwa na upande wowote wa siasa ili kulinda Wakenya wote kwa jumla jinsi wanavyotakikana.
We wish to remind the Inspector General of Police of his mandate under Article 245 of the Constitution of Kenya and the National Police Service Act to exercise his command independently and serving all Kenyans under the Utumishi kwa Wote banner.
Kwingineko ni kwamba kanisa la Presbyterian Church of East Africa PCEA limewasihi viongozi wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya kufanya mazungumzo ya amani. Wakizungumza kufuatia visa vya usiku wa Jumatatu vilivyosababisha kuchomwa kwa kanisa hilo na msikiti mmoja katika eneo la Kibra, Nairobi, viongozi hao wamemsihi rais kuonyesha uongozi bora na kuongoza majadiliano hayo.
The call for dialogue between the presidency and the opposition is not an understatement. We all attest to the fact that the issues affecting Kenyans, especially the high cost of living, need to be addressed. This is a call for a sober conversation, not chest thumping, as we see from every side of the divide.
Aidha, taasisi hizo zimeusihi mrengo wa Azimio kueneza roho ya umoja nchini na kutoa wito kwa viongozi wao kutotoa matamshi ambayo yanaweza kuchochea umma na kuvuruga amani. Martin Mwangi, NTV.